Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mzee mwenyewe Profesa Jay Joseph Haule, mbunge wa Mikumi, mbunge wa binadamu na wanyama. Karibu MCL Digital. Kwa muktasari, labda tuambie sababu ya kuja hapa na unazungumziaje mapokezi haya ambayo anakwenda kuyapata makamu mwenyekiti wa chama Tundu Lissu?
Kiukweli kwamba leo dunia inataka kushuhudia miujiza mingine ambayo labda hatujawahi kuishuhudia. Kwa sisi ambao tulikuwa Dodoma tulishuhudia jinsi ambavyo Tundu Lissu alikuwa ameumizwa na zile risasi na vitu vingine, jinsi alivyokuwa ameumia kabisa. Umma huu nadhani unataka kuja kushuhudia kama huyu mtu ambaye tuliona kwa kiwango kile ameumia kweli leo amerudi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kikubwa kwa sisi watu wa Chadema, nasema huyu ni makamu mwenyekiti wa chama na ameumizwa kwa kiasi hicho, na sisi tuliumia. Leo anakuja hivi akiwa anarudi nyumbani, lazima tumpe heshima ambayo anastahili kupata.
Na kulikuwa na fikra kwamba labda pangeweza kuwa na tension hapo nje kati ya wanachama pamoja na vyombo vya dola. Unazungumziaje hali ya utulivu ambayo imeonyeshwa mpaka hivi sasa? Wananchi wameingia, wako watulivu kabisa wakimsubiri kiongozi wao.
Kitu kikubwa ni kwamba tunashukuru kwamba sheria na katiba ya nchi yetu inaturuhusu sisi kupokea watu. Jana juzi tumeona Mheshimiwa Hussein Mwinyi anapokelewa Zanzibar. Ni vitu vya kawaida sana. Sema labda watu wanapeleka tu. Ukipeleka kitu chochote kisiasa chochote utaweza kushindwa hata kununua mboga ya mke wako nyumbani. Kwa chochote ukipeleka kisiasa inaweza kupeleka kitu. Lakini angalia utulivu uliopo na vitu vingine. Na tunategemea ushirikiano kutoka kwa vyombo vya dola ili tukio hili liweze kwenda vizuri kwa ajili ya usalama wa nchi yetu na amani ya nchi yetu.
Mko katika hatua za mwisho kabisa kupata mgombea urais wa muungano, na Mheshimiwa Lissu anaonekana kwamba na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamechukua na kurudisha fomu. Unapimaje mizani? Nani unadhani anaweza kufaa zaidi kumchallenge rais ambaye anamaliza muda wake, John Magufuli?
Yeah, kuna vitu vingi tunawaheshimu sana na wote waliotia nia, lakini kiukweli ni kwamba kila mmoja na kitu chake. Nimekwambia kwamba special case ya Lissu leo ni kwa sababu alipigwa risasi 16. Hata watia nia wenzake pia wako hapa kujumuika kwa ajili ya kumpokea kwa sababu ya madhila aliyoyapata. Issue ya ndani ya mchakato wa nani wa chama kumgombea urais, wote wana haki sawa na wote wana thamani na wote wamejieleza na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tuache mamlaka zinazohusika ndani ya chama kuchagua nani ambaye ni mkutano mkuu wa chama ambao tutaamua nani anaweza kuwa mwakilishi wetu. Lakini kwa leo, tukio la leo ni kumpokea Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti aliyepigwa risasi 16 na akaumia vibaya, leo anarudi nchini. Hilo ndio jambo la msingi kwa leo.
Nakushukuru sana Prof.
Mungu awabariki sana.
Subscribe Mwananchi Digital.